Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim, maliki yawmiddin. Namshukuru Mungu mwingi wa rehema, mwenye kumiliki siku ya malipo, Mwenyezi Mungu ambaye hana mwanzo wala mwisho, Mungu ambaye humpa mtakaye, humnyima amtakaye. Tunamuomba tuwe miongoni mwa atakaotaka kuwapa na awape. Atujalie kutuepusha na maradhi na fitina na chuki na husda. Atupe imani, uadilifu, hekima na busara. Namuomba Mwenyezi Mungu anipe nguvu na moyo wa kuyasema haya kwa muda huu niliyoko mbele yenu Waislamu na msoko wa Waislamu. Ndugu zangu, leo nitazungumza kwa ufupi, kwa uchache, na nitakuwekeni ushahidi ili imani iweze kuzidi. Hata Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam ndani ya Qur'an katika surati Bakara alimwambia Mungu, naomba unipe inshallah ili niamini uwepo wako. Mungu akamuuliza Ibrahimu, na maana huna imani? Akasema ninayo, lakini nataka utulivu tu wa moyo. Ibrahimu akasema ninayo imani, lakini nataka utulivu wa moyo. Iki kisa ni kisa mashuhuri sana. Mungu akamwambia Ibrahimu, chukua ndege huyu, chukua huyu, chukua huyu, wachinje, wapasue, wakatekate, wachanganye nyama, waweke pale, mwite kila ndege jina lake. Ibrahimu akafanya, akawa anaita. Ni kisa kizuri, kirefu, kipana. Akawa akiita kila ndege, anatoka nyama inajiunga. Mungu akamaliza muujiza wake. Kamuuliza Ibrahimu, vipi? Akasema ndio. Sasa imani yangu imepata utulivu, Mola wangu. Sio kwamba nabii alikuwa hana imani, alikuwa na imani, lakini alikuwa bado anataka azidishe yakini kuona uwepo wa Mungu. Na sisi kama Waislamu tunapofanya jambo alafu tukalionyesha na kulieleza, lengo ni kutaka kupata utulivu katika nyoyo zetu, kupata yakini iliyokuwa imetulia. Sasa kazi yetu kubwa watukufu wa Kiislamu ni kufanya dua, na dua ni ibada kubwa mno. Na dua tuseme ndio moyo na ndio mishipa ya muumini na ndio silaha kubwa ya muumini. Lakini hiyo dua, kwa nini wewe ukiomba ukubaliki, huyu akiomba inakubalika? Tujiulize hivyo tu, dua. Kwa nini akiomba Abdallah haikubaliki, akiomba Muhammad inakubalika? Ni kwamba dua inapoombwa kuna miiko yake mikubwa, na hiyo miko watu wengi wanashindwa. Na tutofautishe, kuna dua na kuna tiba. Dua haina vikorombozo vyovyote, ni watu kukaa tu kumwomba Mungu. Lakini dua nayo vile vile ina utaratibu, na visomo vina utaratibu, na tiba ina utaratibu wake. Mfano, dua mnapoomba, wewe unaiomba dua ili Mungu awaletee watu fulani tahafifu au aondolee jambo fulani lenye madhara kwao. Lazima we muombaji kwanza uwe msafi, sio msafi wa mavazi na vilemba, uwe msafi wa moyo. Wallahi billahi, huwezi ukaenda kumwombea mtu dua wakati wewe ndio mzinifu wa kwanza, mwizi wa kwanza, muongo wa kwanza, mnafiki wa kwanza, fitina, chuki, husuda. Ukiona mwenzako anacho basi wewe unaumia tu. Dua yako itakuwa haiendi popote, itakuwa inaelea tu. Unakula haramu, unavaa haramu, tamaa tamaa ndio mbele. Hiyo dua itakuwa haina maslahi yoyote. Jambo la pili, msomaji wa dua ya kupaswa ujue hasa hii dua inasomwa vipi, na lazima ujipambe, ujiweke katika misingi ya kisuna. Unataka kumwombea mtu dua wakati huna udhu, huna janaba. La kwanza. La pili, kwa yule msomaji wa Qur'an, kisomo cha ruqya ni kisomo cha kisharia ambao ni kisomo kinachokubalika na Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unafikiri kila anayeweza kusoma atasoma? Ili kisomo chako kikubalike, kwanza ni mtu kuwa mcha Mungu. Ucha Mungu ina maana ni kuacha makatazo na kufuata maelekezo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa ufupi tu sana ni hivyo. Sitaki kuingia kuchambua sijui hivi, ni kuacha makatazo kuelekea maelekezo yakiwemo na suna. Kwanza, unapokwenda kufanya visomo ni lazima uwe na udhu. Ukisoma kisomo kwa kuelekea kibla, Jambo la pili, ujipambe mavazi yanayokubalika kisheria ya dini. Hata kama mavazi yako ni suruali na shati, lakini ziwe nguo za heshima, zimefunika utupu wako, magoti yako. Jambo la tatu, ufunge suna. Ujitahidi sana kama huna maradhi ya sukari wala pressure wala nini, ujitahidi sana kufunga suna Jumatatu na Alhamisi. Jambo la nne, ujitahidi sana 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 kusimama usiku kufanya ibada. Ujitahidi sana sana kusali sala tano kwa wakati, tena nyuma ya imamu. Ujitahidi sana sana kujikurubisha sana kwa Mwenyezi Mungu, ili unaposoma kile kisomo, iwe dua au Qur'an, iwe na athari na Mungu aiangalie kwa jicho la huruma. Tabibu, hapa nazungumza vitu vitatu. Nasema kuna dua, kuna kisomo, kuna tabibu. Unaweza kuwa unajua kusomea watu lakini wewe sio tabibu. Unajua hivi vitu jamani, tufike sehemu, hem, tujaribu kuongeza ufahamu wetu. Unaweza kuwa unajua kusoma Qur'an, unasomea watu visomo vya Ruqya, lakini si tabibu, hujui. Tabibu ni lazima usome dalili za mgonjwa, kwamba dalili hizi ni ugonjwa fulani. Kama vile madaktari hospitali, unakwenda daktari anakuuliza unajisikiaje mgonjwa, unamwambia hivi na hivi na hivi, daktari anaandika kwa sababu ana uzoefu, anakuambia hapana, tukacheki hii haja kubwa, tucheki haja ndogo, tucheki damu. Na damu viko vipimo vya aina nyingi, usifikiri kila damu ni kipimo kimoja. Na yule mtaalamu anayekwenda kufanya utafiti kule, technician kule kwenye chumba cha maabara, awe na taaluma ya kutosha. Huwezi kuwa daktari una taaluma, daktari bingwa au physician, alafu technician wako yuko maabara, yeye ana kozi tu ya certificate. Ni vitu ambavyo vingi akilini. Kwa hata kwenye maradhi haya ya kisuna, mgonjwa anapokueleza kitu, na ndio maana wagonjwa wengi niliwaambia mimi sitoi mafuta hapa kuniambie. Lazima mgonjwa kwanza umuulize unajisikiaje. Akikwambia utamsikiliza, utajua ni jini mahaba, utajua huyu ni Umu Subiani, utajua huyu ni makata, utajua huyu ni jini kifafa, utajua huu ni uchawi. Sasa ndio naambia nitakupa dawa hii, nitakupa dawa hii na kisomo cha aina hii kitakwenda kikakusaidia. Mfano, mara nyingi sana watu wenye majini, jini anayesumbua sana watu ni jini anaitwa jini mahaba, na jini moja anaitwa Umu Subiani, mama wa majini, mama wa Subiani. Umu Subiani ni jini mbaya mno, na jini mwingine ni Subiani mwenyewe. Umu Subiani akikuingia kama hujui, unaweza ukamaliza mahospitali, unaweza ukamaliza mashehe, unaweza ukamaliza paka kwenye shiriki ukaingia. Mfano, akikuingia Umu Subiani unaweza kuwa kila siku unaugua maradhi tu ambayo haeleweki, ukitibiwa mara pressure, mara sukari, mara miguu inauma, mara kiuno, anakusababishia ajali. Huyo ni Umu Subiani. Mahaba yeye anakuletea paka maradhi kabisa, anaweza kukuletea hata ukimwi, akuletea maradhi yoyote. Huyu ni jini mahaba. Mahaba anaweza akavunja hata ndoa. Huyu ni jini mahaba. Na kuna jini wa chooni. Ujini wa chooni yake kuingia, dalili ya kwanza ni mgonjwa kuwa mchafu, hapendi kukoga, na mgonjwa anapenda sana kushinda ndani. Mgonjwa anapenda kushinda ndani mpaka watu wanamshangaa, bwana fulani, kwa nini utoke nje? Hebu basi unatoka nje. Hajisikii kutoka nje. Huyu mgonjwa ameshaathirika na jini wa chooni. Na ndio maana Waislamu tukaambiwa tunapoingia chooni tuingie kwa mkono, kwa mguu wa kushoto, na dua ipo maalum ya kuingia chooni. Tunapotoka chooni tutoke kwa mguu wa kulia na tuombe dua. Chooni haifai. Kuna watu wengine anaingia anakaa chooni, anavuta sigara yuko chooni, anaimba manyimbo salaba kheri mpenzi waonaje hali yangu, yuko chooni. Ni kitu ambacho Uislamu umetukataza. Kwa lazima mgonjwa ajue dalili za majini na ajue visomo vya kusoma. Na ndio maana katika visomo vyetu mabwana tunasema hivi, kwanza tunataja majina ya Mwenyezi Mungu 99. Kuyataja majina ya Mungu 99 sio utaje mara moja tu, subhanallah, ya Latif, ya Manan, ya Jabbar. Unayataja majina 99 yote mara 1300. Majina ya Mungu 99 mnayataja mara 1300. Wallahi, masaa mawili unaweza kuona piga majina ya Mungu.
Baada ya hapo mnaisoma surati Yasini. Baada ya hapo mnapiga zile mwadhaten. Baada ya hapo unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara hata 3000. Sio jambo dogo. Sio jambo dogo. Alafu baada ya hapo unataja majina ya wale wagonjwa wote wanaohitaji hiyo dua, au yule mgonjwa kama yuko mbali, kama yuko karibu hapo hapo utakuwa naye karibu. Na baada ya hapo mgonjwa anatakiwa kupewa dawa. Na dalili za hawa viumbe kwanza ni kuleta mikosi. Kuna watu wako Ulaya, wako Marekani, wallahi, na uchumi wote mkubwa hizo nchi, wako Uarabuni, nchi zao za kitajiri zina uchumi, wenzao wanafanya maisha, wao hawafanikiwi, wanazunguka na hawafanikiwi. Hayo ni mashetani na majini na uchawi, na dalili zake ziko wazi. Mtu kutokaa na mke, kukaa unagombana na watu, unaweza kuwa unapendwa na watu, lakini kila kufanya biashara haiendi, mambo yako yote yanavurugika, maumivu makali ya kichwa, mgongo, kuona macho mbali uoni, miguu inakuwa inauma sana, kiuno, mgonjwa kuwa katika hali ya mahututi, yuko ndani tu maskini, mara leo anakwenda kucheki tezi dume, mara kesho ana ugonjwa huu, mara wiki ana ugonjwa huu. Yani mgonjwa anakuwa na maradhi yanakuja kwa kubebana, wallahi bilahi. Sasa bahati nzuri hapa kwetu wanakuja wagonjwa wengi, tunawarekodi na wengine wanakuja kutoa shukrani. Napenda nikuwekee tiba yetu. Sisi tunatumia mafuta matukufu. Labda watu waelewe mafuta haya yametajwa ndani ya Qur'an katika surati Nur. Na niwaambie ukweli wa dhati, mafuta ya zeituni si mafuta ya mchezo. Hata unaweza kuwa kwa Uarabuni huijui zeituni, unaona mafuta ya olive oil ndio kafikiri zeituni. Mafuta haya ni hatari. Ukiyaweka ndani ya nyumba yako hakuna mchawi wala jini anaweza kaingia. Na hapa kwa dini ya Mungu. Na Mungu ameeleza ndani ya Qur'an katika surati Nuru, sio mimi Mwaipopo. Mafuta haya hata mwanamke ambaye hapati ujauzito kama atayanywa na kuyatumia vizuri tukamwelekeza, anazaa. Mafuta haya hata kama una nuksi, Mungu anasema ni nuru juu ya nuru. Sasa ile nuru unaipaka wewe mwilini, vipi utabaki na mkosi wewe? Utashangaa ukifika ofisini watu wote wanasimama na wewe ni mtu mdogo kabisa. Ni mafuta haya. Kwa haya mafuta, ndugu zanguni watukufu wa Kiislamu, ni neema ambayo Mungu ametuletea. Ni neema ambayo Mungu ametuletea. Unajua tatizo la Waislamu sisi ni watu wabishi tu. Hebu nipe hizo tende za Azwani hapo. Labda zinatoka Uarabuni, nataka tu nionyeshe somo hizi, siuzi, nazitumia sana mimi mwenyewe. Hii ni tende inaitwa Ajwan. Ajwan inatoka katika mji wa Madina. Ni hapa. Hii tende kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tatizo letu ni ubishi, ni kiburi tu. Ubishi, kujifanya tunajua kuliko hata Mungu, kuliko hata Mtume, hata Qur'an tunataka tuitangulie. Yaani ubishi wa ajabu tu. Lakini Waislamu kama tukiishika Qur'ani vizuri, tukamshika Mtume vizuri, na hapa kwa dini ya Mungu, hakuna mtu anaweza akatukaribia. Hakuna nuksi inaweza katuchezea. Tende hii Ajwa ni Mtume anasema, kwanza aliombea Mtume sallallahu alaihi wasallam dua tende hii. Na ni tende iko very expensive, ni ghali ghali kweli. Hii ni kama nusu kilo tu. Kwa Tanzania inauzwa 25,000. Kilo yake moja hapa Tanzania ni 50,000 mpaka 60. Ina maana karibuni $10 hii tende kilo moja. Sasa tende hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asubuhi kabla hujakula chochote kile, chukua hizi tende 7 kula. Wallahi, na hata kama una kisukari kula tu azwan tende 7. Mtume anasema Mwenyezi Mungu hata kama una sihiri tumboni Allah anaiondoa. Hata kama una baadhi ya maradhi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiondoa. Alafu kabatika ukapata na mafuta hayo ya zeituni ukayapiga, haya tulionao sisi tunayotumia. Kwa kweli Mwenyezi Mungu anakuondosha maradhi yote, zeituni na ajwani tu, kwa kauli ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadhi ya watu ukisema hivi ni ubishi. Mtu kutokuwa na elimu ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi vitu vipo. Mtume akatoa maelekezo kwa mambo mengi sana. Sasa wenzetu wasiokuwa sisi wakivitumia, tunabaki tumesimamisha masikio. Unaona wale waongo, waongo.
Hivyo unafikiri mtume sio kwa ajili ya Waislamu tu? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu anasema tukumleta Muhammad ila awe rehema kwa walimwengu wote. Kuna baadhi ya wachungaji mimi nawajua makanisani wanatumia maji ya Zamzam. Mimi nawajua wanatumia maji ya Zamzam, wanawapa watu na wanapona. Wachungaji kabisa wanawaagiza Waislamu na wengine wanakwenda Kariakoo wanachukua maji ya Zamzam, mahujaji wakienda hija wanawapa gharama kubwa ya pesa, niletee lita hata 20 ya Zamzam. Mchungaji anayapata Zamzam, anatibu watu. Muislamu umebaki wewe kuvaa kilemba na ubishi, kudharau tu basi, kudharau watu. Ukiambiwa roho tu ya hivi basi. Roho mbaya ni kitu kibaya sana, na hiki ndio kinachotumiza sisi wa Afrika, kinatuumiza sana. Kwa ndugu zangu, hebu tumsikilize kwanza. Tuanze na huyu ndugu yetu wa kwanza aliyekuja hapa tukampa tiba, akasemaje? Bismillah.
Nilikuwa najisikia vibaya kumwona mke wangu kutokana na hiyo hali, kwa sababu tumehangaika sana, jibu halipatikani, unaenda hospitali unatumia dawa, hali inakuwa pale pale. Kwa hiyo katika kuhangaika kwenye mitandao ya kijamii hii ndio tukapata klipu ya shehe hapa, tukampigia simu ili aje tumuelezee tatizo. Ndio siku ya leo tumekuja hapa tumemwelezea na huduma tumeipata.
Inshallah basi tunakushukuru ni sana Sheikh. Tunakushukuru mtatumia mafuta kwa muda mrefu kidogo ili shetani asirudi. Haya.
Inshallah, amina.
Nafikiri mmemsikia huyu bwana. Huyu bwana alikuwa na mke wake, ni kijana. Mke wake amekaa naye muda wote hazai. Mwanamke kila siku maradhi, mwanamke kila siku ugonjwa, mpaka wakaona klipu yangu wakanipigia simu. Kaja hapa mimi ndio nimempa mafuta na nimemtoa majini. Sasa msikilize mwanamke mwenyewe anavyoeleza alikuwa anajisikiaje. Hebu msikilize.
Naam dada, hebu baada ya kuwa umetolewa shetani, bismillahirrahmanirrahim, hebu tueleze, tupate sauti yako kama dakika mbili. Hali yako ilianzaje, ukajisikiaje?
Ilinianza tu mwaka jana, kuna msiba ulitokea tu kama wa jirani.
Ndio.
Kwa hiyo kama ule msiba, yani ule jirani nilimzoea sana. Baada ya kutokea ule msiba tukafanya maziko yakaisha, nikawa yani mtu wa kulia tu na yani nalia kama nikifikiria sana, nikimwaza nalia.
Ghafla tu.
Ndo ikawa sasa hali kama naona ndo inazidi ninapokaa, yani nawaza tu kama mambo ya misiba. Ndo
Okay. Na baada ya kuwa shetani huyo ametoka, ulivyokuja hapa unajisikiaje mwili wako?
najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Na wakati ukiwa na shetani ni kero zipi ulikuwa unazisikia mwilini mwako?
Kero kubwa kwa sababu hata nikiwa nikitembea barabarani kama nasukumwa, ukiwa kazini kama kuna mtu anakuambia dondoka au fanya hiki, lakini vinavyoniamrisha mimi siwezi kufanya, namuomba tu Mwenyezi Mungu.
Okay. Na mwili wako kuhusu maradhi ulikuwa unajisije?
Yaani maradhi unazoshikwa hata na malaria, ukienda ukipima unaambiwa presha ipo juu. Unatumia dawa zikiisha, unakaa mwisho wa mwezi tena homa, unaambiwa presha ipo juu, hivyo hivyo.
Sasa unamshukuru Mungu sana nafikiri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Inshallah. Okay. Basi mama, nafikiri shetani amekwisha kwa uwezo wa Mungu. Sasa huyu dada amekuja na mumewe, kaja amenieleza namna gani alikuwa akijisikia. Nafikiri unamsikia hapa, anasema huyo shetani alimpata alivyokwenda tu msibani, alikuwa mzima, kutoka tu msibani akawa analia, analia kila wakati, kila wakati na kila wakati, akawa anajisikia anaumwa. Anakwenda hospitali. Huyu dada ni binti mdogo kama miaka 20 tu na 3, 24. Anakwenda hospitali kila siku, daktari anamwambia pressure. Ukimwangalia binti mwenyewe hafanani na pressure. Anakula dawa kama anavyokuambia, zikiisha anapumzika siku mbili tatu, ngoma inarudi. Nini? Kumbe jini ameshaingia mwilini. Kwa tunavyowaambia ndugu zangu Waislamu, usilolijua ni usiku wa giza. Unaweza ukawa unaishi wewe unasema unang'ang'ania hospitali. Sisemi watu msiende hospitali, nendeni mkahakiki maradhi yenu, lakini jiulize, kwa nini ukienda hospitali wenzako wanatibiwa wanapona, wewe uponi? Kwa nini wenzako wanakula dawa wanapata nafuu, wewe upati? Ni wazi kwamba maradhi yako sio ya hospitali.
Hebu njoo tutakusaidia vizuri, na alhamdulillah hatutumii ushirikina wala kupiga ramli wala kuchawi. Tunachotumia ni Qur'ani, maneno ya Mtume na tiba za kisheria, hususan mafuta matukufu. Mafuta haya namba zetu za simu ziko hapo. Mtu yeyote atakayehitaji, iwe yuko Middle East, iwe yuko Ulaya, iwe Amerika, iwe Afrika, duniani popote, tunakutumia kwa DHL. DHL. Mzigo unakufikia mpaka mlangoni kwako. La msingi sisi tutakuomba address yako tu. Kwa ndugu yangu, usiwe na wasiwasi yoyote, awe Muislamu au sio Muislamu. Wale mnaishi kwamba hata utafutaji wangu unakwama, maisha yangu yana delay, naona maradhi haya yanakuwa hivi. Haya maradhi si ya mkono wa Mungu, ni mkono wa mtu. Tupigie simu utasaidika. Na nakuomba tu kwamba punguza ubishi usichokijua. Wale watu wa dua, tunaendelea, dua zetu hazikomi. Leo ni siku ya Alhamis, kesho Ijumaa usiku tutaendelea na dua. Kesho Ijumaa usiku tunaendelea na dua kubwa sana. Kwa dua yetu, kisomo chetu ni bure, hakuna anayelipa, bure, free of charge. Wala usiseme haulipi baba, haulipi mama. Kama uko mbali, imethibiti kwa Qur'an na Sunna, unatuma jina lako, tutaombea dua kupitia lile jina lako na matatizo yako. Ila kama utaguswa, utaona mimi natoa sadaka, toa kusapoti, toa sadaka yako, lakini sio lazima. Kama huna, njoo, unacho unataka kutoa, toa ukiguswa wewe mwenyewe. Sasa msikilize ndugu yetu yeye wa Tabora, alifikia mpaka akafarakana na mke wake, wakaachana kwa ajili ya mwanaume ana maradhi ya kijini. Leo tuko na ndugu yetu Juma Maganga kutoka mkoa wa Tabora. Yeye aliwahi kuchukua mafuta hapo awali. Hebu tumsikilize ndugu yangu, hebu jitambulishe, watu wajue, wanataka wajue nini kilichokufanyia mafuta haya. Naam, habari yako ndugu yangu Juma Maganga?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mimi naitwa Juma Maganga, nimetokea Tabora.
Ndio. Ndio.
Yaani sitaki kusema mengi kuhusiana na haya mafuta, lakini haya mafuta amenisaidia sana kwa tena kwa kiasi kikubwa.
Bwana Juma Maganga, ngoja kidogo. Wewe hasa ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na jini kwa muda wa miaka kama 10.
Ndio, kwa muda gani? Subhanallah.
Lakini baada ya kutumia mafuta haya, yani kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, mafuta amenisaidia na mpaka mke alinikimbia.
Mke alikukimbia kwa sababu ya huyo shetani alikuwa amekudhuru wewe.
Mke alinikimbia kwa sababu ya shetani, akaamua kurudi kwao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nikawa nipo tu, lakini baada ya kutumia mafuta, namshukuru Mwenyezi Mungu, mafuta amenisaidia sana, na sasa mke wangu amerudi nyumbani.
Ndio. Ndio. Alhamdulillah. Kwa hiyo kwa Bwana Juma Maganga, kwa ufupi tu sana, zawadi hii uliyoileta ni kwa sababu ya tiba hiyo uliyoweza kuipata kutoka ofisini kwetu.
Yaani nashukuru sana. Ni kweli kabisa zawadi hii niliyoileta ni kwa ajili ya hiyo tiba iliyonisaidia.
Basi nashukuru sana, asante. Mungu akufanyie wepesi katika maradhi yako. Nafikiri huu ni ushuhuda sasa. Huyu kijana sio kijana au sio mzee, ni mtu wa kawaida, miaka kama 40. Yeye ameugua kwa muda mrefu maradhi ya kijini, mwanamke akaishia mitini, wake zetu wasiokuwa na subira. Akamkimbia huyu bwana. Baada ya kumkimbia, maskini ya Mungu amehangaika kama miezi miwili iliyopita alikuwa kwangu, tukampatia mafuta. Wallahi billahi, huyu bwana mke wake amerudi. Hao mashetani wanafukuza mpaka wake, mpaka watoto wanaweza kukuchukia. Mke wake amerudi. Baada ya kurudi, maisha yanaendelea. Sasa ametuletea kazawadi kidogo hapa, tukaona tufanye naye mahojiano kidogo tu, ili watu wapate ibra na wapate mazingatio kwamba la, kumbe mimi naumwa, iko siku nitapona. Kuugua sio kufa, wala kuugua sio kwamba Mungu amekuchukia, ni sehemu ya mitihani. Na shetani sio mpaka ugue tu, hata hiyo mikosi, mabalaa na kadhalika ni sehemu ya mitihani tu, ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nikutake tu, kama utahitaji huduma zetu, sisi tupo, na kwa uwezo wa Mungu utapona. Na bibi, nimalize kwa kuwapa moyo, kwa fariji Waislamu. Waislamu, Qur'ani haishindwi na kitu. Unashindwa wewe, sio Qur'ani. Mungu hawezi kushindwa. Sifa ya Mungu ni kushinda. Hata ukiangalia historia ya mitume waliopambana Na viongozi madhalimu wakati ule kina Firauni. Musa alishinda. Kwa nini alishinda? Alikuwa na Mungu. Kwa na wewe ukiwa na Mungu ukafuata tiba za kisheria kwa watu wanaojua, lakini sio tiba ya kisheria kwa mtu asiyejua, kwa mtu anayejua. Wallahi billahi brother, nakuapia kwa dini ya Mungu, utafanikiwa tu, utafanikiwa. Na kuna tiba zingine au mashetani, kuna watu ukimwambia mafuta anafikia kipaka chupa moja tu amepona. Kuna watu wamevurugwa Waislamu, mtu amelogwa miaka 10, 15, miaka 7, 8, miaka 5. Huyo mtu lazima apake mafuta kwa muda mrefu, hata miezi miwili, miezi mitatu, na mengine anakunywa. Sasa unaweza kumshangaa mtu anaumwa kaugua muda mrefu, unamwambia tumia mafuta kwa miezi miwili. Ah, sasa shehe, muda wote huyu mtu kweli yuko sawa sawa kichwa chako? Umetupa mamilioni ya hela, maelfu ya dola, unapewa mafuta kwa gharama nafuu, unaambiwa sasa hiyo ndio dawa na nyingine fanya hivi fanya hivi, unaona uzembe, uvivu. Basi kichwa chako hakiko sawa. Mmoja leo nimemfukuza, amekuja tumsomee Qur'ani, amevaa pensi. Anakuja tumsomee Qur'ani huku kavaa pensi kwa sababu nini? Ana pesa. Nikamwambia shehe, geuza utaratibu wetu, atusomee watu waliokuwa uchi. Tena Muislamu mwenzetu. Wallahi bila yeye akafikiri mimi labda nitam hendo sana kwa sababu kaja na gari la kitajiri, kaja na V8. Nikamwambia hata ungekuja na ndege, lazima tukubali kufuata principles za Mungu anavyotaka na mtume. Hata ukiwa Mkristo Muislamu, lazima uje na mavazi yenye heshima, umefunika magoti. Kaja na kipenzi, Muislamu mzima tena mwanaume. Nikamwambia ondoka bana. Sheuna, nikamwambia wewe ondoka, sikufukuzi ila na kuondoa kwa muda. Kwa tufike sehemu tuheshimu misingi ya dini. Kwa ndugu zanguni, sifa ya kushinda ni sifa ya haki. Haki itachelewa lakini utashinda. Mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana watukufu wa Kiislamu, wadau wetu kule Omani, Saudi Arabia, pale Dubai, Amerika, Uingereza na pale Belgium. Ndugu yangu ule ndiye mpatia mafuta Ubelgiji pale. Mungu aendelee kukusimamia na usiugue tena maradhi ya kishirikina kichawi. Kuna watu wanahitaji dua zetu, tunaendelea kuwaombea, msife moyo. Wengine wako jela, msife moyo. Wengine waume zao wamefungwa, msife moyo. Tunaendelea kupambana na maombi. Mungu hashindwi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kuangalia daily channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Ni channel isiyokuwa na makando kando, utapata faida kubwa sana hapa duniani na kesho akhera. Hatuamlishi maovu bali tunamlisha mema na kuyakataa maovu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie, atuondolee maradhi, atupe riziki za halali, atufanye tuwe wenye kupendana sisi kwa sisi, tuelimishane, tuvumiliane. Mungu atupe mema, atuondolee katika yale mabaya, na atujalie Mungu katika nyoyo zetu tuyapende yaliyokuwa mema, tuyachukie yaliyokuwa mabaya. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.